Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ayuha almuslimun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, masiku haya ni masiku ambayo ameiaga dunia mjukuu wa Mtume Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam. Lakini nisingependa nimzungumzie Imamu Al-Baqir historia yake yote, bali nina maneno yake mazuri haya. Al-Imamu Al-Baqir ni mjukuu wa Mtume. Al-Imamu Al-Baqir ni mtoto wa Imamu Zainul Abidin. Imamu Zainul Abidin ni mtoto wa Imamu Al-Hussein. Imamu Al-Hussein ni mtoto wa Fatimatu Zahra, baba yake ni Imamu Ali bin Abi Talib. Fatimatu Zahra ni mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Bwana Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu, Rasulullah. Allahu Akbar. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Baqir ni mjukuu wa Mtume. Sasa mjukuu wa Mtume huyu leo ana maneno yake mazuri haya. Al-Imamu Al-Baqir anataka kutufunza. Anasemaje Imamu Al-Baqir? Anasema, ataduruna haqqa Allahi ala al-ibad, yani ataduruna ma haqqu Allahi ala al-ibad. Al-Imamu Al-Baqir anasema ya kwamba je, mnatambua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake? Yani jinsi mnavyoishi katika huu ulimwengu, je, mnatambua haki ya Mwenyezi Mungu kwenu kwa waja wake? Ataduruna haqqa Allahi ala al-ibad, je, mnatambua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake? Sasa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, Al-Imamu Al-Baqir mjukuu wa Mtume anatuambia ya kwamba antakulu ma ta'lamun, jinsi mnavyoishi mzungumze yale ambayo mnayatambua, mseme yale ambayo mnayatambua, na msiwe na tabia kusimama zile sehemu ambazo hamzitambui. Msiwe na tabia kuyasema yale ambayo hamyajui. Msiwe na tabia ya kutoa fatwa ambazo hamzitambui. Ndugu zangu, kama hauna elimu, achana na kutoa fatwa ambazo hauzitambui. Ndugu zangu, kama hauna elimu, achana na kuongea yale mambo ambayo hauyajui. Almu'minu la yastahi an yaqula la a'lam. Mu'mini siku zote haoni aibu kusema sijui. Ishi yale maisha ambayo taqulu ma ta'lam wala taqulu ma la ta'lam. Ishi yale maisha ambayo unasema yale ambayo unayajua, usiyoyajua hauyasemi. Wala tastahi an taqula la a'lam, na usioni aibu kusema sijui. Fa inna kalimata la a'lam nisfa al-ilm, hakika ya neno kusema sijui ni nusu ya elimu. Fala tastahi, usione aibu. Kwa nini uone aibu kusema sijui? Leo hii ndugu zangu, mtu akiulizwa jambo lolote kama hajui ana kazi ya kujibu tu. Ndugu zangu, hii ni hasara mbele yako, ni hasara mbele yako, hii ni aibu kwako. Kwa nini ujibu swali ambalo haulijui? Kwa nini uingilie jambo ambalo haulijui? Ndugu zangu, na hii tabia ni mbovu, ipo katika jamii yetu. Kuna watu wanasimama sehemu ambazo haziwastahiki, hawana elimu nazo, wanaiharibu jamii kwa kuzungumza mambo ambayo la yaalamun, hawayatambui. Uislamu wetu haupo hivyo ndugu zangu. Uislamu wetu umesimama kwenye elimu. Zungumza yale mambo ambayo unayajua, usiyoyajua usione aibu kusema la a'lam, usione aibu kusema sijui, kwa sababu neno sijui ni nusu ya elimu. La tastahi.
an taqula la a'lam fa inna kalimata la a'lam nisfu al-ilm. Usione aibu kusema sijui, hakika ya neno sijui ni nusu ya elimu. Na siku zote katika maisha ukizungumza yale ambayo huyajui ukajifanya unajua, wewe utakuwa ni jahilu murakkab, utakuwa ni mjinga, ujinga uliopandana pandana. Lakini ukisema sijui kwa kile ambacho hukijui, wewe utakuwa ni jahilul basit, utakuwa ni mjinga ambaye ni mzuri, kwa sababu unahitaji kujua na kutambua. Kwa hiyo unasema sijui, unaanza kufuatilia ili ujue kile usichokijua. Kwa hivyo ndugu zangu, tusivyovijua katika haya maisha tuachane navyo, tusivijibu. Leo hii kila mtu siku hizi ni mwalimu, hata asiyoyajua anayatolea ufafanuzi. Yale ambayo hayajui lakini anayatolea ufafanuzi. Umetolea wapi? Leo hii watu wanasimama zile sehemu ambazo haziwastahiki kusimama, sio sehemu zao. Leo hii mtu anasimama kuhukumu watu na kuwapeleka motoni na kuwapeleka peponi. Allahu akbar. Ndiyo tumefikia huku. Yule ni wa motoni, huyu wewe wa motoni, wewe fulani ni wa motoni. Yani anaingiza watu motoni na peponi. Allahu akbar. Fulani, fulani yule motoni moja kwa moja yule. Umeirejea nafsi yako ukajiona we ni wa peponi? Kwa nini umuingize mwenzio motoni? Wewe unajijua ni wa peponi? Watu wanaingizana motoni siku hizi na peponi. Haya mambo hayawahusu, hayapo katika mikono yenu. Allahu akbar. Haya mambo hayawahusu. Watu siku hizi wanaingizana motoni na peponi. Fulani ni wa motoni, fulani ni wa peponi. Fulani yule anaingia motoni yule. Wewe una uhakika gani na swala zako tano unazoziswali? Swala zilizojaa uchawi ndani yake, swala zilizojaa uongo ndani yake, swala zilizojaa chuki ndani yake, swala zilizojaa kufanya mambo ambayo hayastahiki kuyafanya, swala ambayo haikukatazi na jambo lolote lile baya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafanya mambo mabaya alafu unaswali. Usiku unaenda kuwawangia watu, alafu asubuhi unaonekana msikitini saa 11 asubuhi. Wewe ndio wa kwanza upo msikitini, na tena wewe ndio muadhiniji mkubwa. Allahu akbar, Allahu akbar, unatoa adhana, lakini wakati huo huo umetoka kumwangia mtu wa watu, umetoka kumlimisha shambani kule, shamba la eka 10 umemlimisha mtu wa watu, maskini ya Mungu. Ameamka asubuhi amechoka, mwili mzima unauma, alafu unaenda unaswali swala tano, swala ambayo haikukatazi na lolote lile, swala ambayo haikukatazi na uwizi, swala ambayo haikukatazi na fitna, swala ambayo haikukatazi na uongo, haikukatazi na lolote lile. Unasimama wewe ndio jabbar, unaanza kuingiza watu motoni na peponi. Bwana fulani huyu ni wa motoni, yule moja kwa moja motoni, yule moja kwa moja motoni. Ndugu zangu, tunapoelekea sipo. Tujifunzeni maisha ya kuishi. Tusizungumze yale ambayo hatuyajui, tusizungumze yale ambayo hayatuhusu. Kuna baadhi ya watu wanasimama sehemu kuzungumza mambo ambayo hayawahusu, jambo halimuhusu, lakini yeye ni kiherehere, amekaa mbele kufuatilia mambo ya watu na kuyazungumza. Yanakuhusu? Fuatilia mambo yako. Uislamu haukufunzi hivyo. Usiharibu wakati wako kufuatilia yale ya wenzio. Haribu wakati wako kulijenga lile lako ambalo limekaa vibaya. Kwa nini uharibu wakati wako kufuatilia ya wenzio ili uwaharibie? Hal lislamu yuallimuka hakadha? Je, Uislamu unakufunza hivi? Kwa hivyo ndugu zangu, tubadilikeni, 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 tubadilikeni ndugu zangu. Walhamdulillahi rabbil alamin.